Eriare oye! Eriare oye! Asante sana, asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi nataka kukukaribisha hapa Eriare. Na hii ni maajabu ya Mungu. Inaonesha masianga hii. Unajua Mheshimiwa Rais, wakati ulikuwa naibu wa rais ulikuja hapa Rukuriri, ukatuanzishia shule ya sekondari ya si mnakumbuka? Wakati alikuwa waziri wa kilimo, huyu ambaye ni rais wetu hapa alikuja Kiangongi akatusaidia kununua basi ya shule ya Kiangongi. Sasa si mnaona huyu ni muungwana? Sasa alikuja Kiangongi akakuja Rukuriri, sasa ako Eriare. Na ni kama nimesikia ako na nia ya kulala hapa Eriare leo. Watu ya Eriare mnamkaribisha rais. Sasa Mheshimiwa Rais, hii barabara hii imetusumbua miaka mingi sana. Na tungekuomba vile umeamrisha Kera na viongozi wengine ambao wanafanya hii kazi, chini ya huo mwaka mmoja wahakikishe wamefikisha hiyo barabara Kathageri, alafu vile umewaambia waifikishe Kanyuambora wafanye vivyo. Kana murauga atia? Mheshimiwa Rais, ile mradi ya maji ambayo umeanzisha, nataka kukuambia ilianzishwa miaka 20 iliyopita ikakwama. Alafu juzi wakati umekuwa rais nikakuja nikaongea na wewe ukafanya maneno. Na unajua Mheshimiwa Rais, Thoshi Dam juzi ulinitumia PS, tukashikana tukaenda mahali damu inafaa kujengwa ni hapa chini. Kwa hivyo hawa watu hawangefaidika na maji ya damu ya Thoshi. Sasa ile maji ambayo itawasaidia ni hii ambayo umewaletea. Na sasa ningekuomba hiyo nayo ya Thoshi uiharakishe, ndio wale wako chini ya Runyenjes kule Kathanjure, Karurumo na Ugweri pia wapate maji ya kutosha, waweze kuzalisha chakula, sisi wote tukue matajiri. Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru tena kwa sababu hapa Runyenjes wakati nilikwambia watu wangu wanahangaika sana kwenda kule Embu kwa sababu ya Huduma Center, ulikubali kutupatia milioni 96 ya kujenga Huduma Center. Na ni vizuri nikuambie Mheshimiwa Rais kwamba inaendelea kwa mwendo wa kasi sana, na wakati itaisha mimi nitakualika tena uje hapo ifungue kirasmi. Na ng'endo ciako thiĩ Embu ikineka atia ikinathira. Hiyo Huduma Center Mheshimiwa Rais itakuwa na Huduma Digital Hub, ambapo vijana hawa ambao unaongea mambo yao wataenda pale wafanye kazi wapate pesa kwa ile mpango ambayo inaitwa Finya Kompyuta Pata Dola. Alafu Mheshimiwa Gavana, umeniahidi utanipatia shamba pale Kathageri, na kwa sababu umekubali na mimi natafuta pesa mara moja nikuje nijenga hiyo ICT center, ndio vijana wetu wapate kupata nafasi ya kufanya kazi. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuombe tu kwa sababu nimeona utalala hapa leo. Dalili zinaonyesha kwamba leo unalala hapa. Nduru za kuaminika zinasema unalala hapa. Mheshimiwa Rais, kesho asubuhi ningependa nikutembeze kule Kevote, kwa sababu tuko na barabara ya kutoka Kevwe kuja mpaka Kevote. Na unajua ni ya kilomita ngapi? 8 peke yake. Hiyo barabara watu wa Kevote wameingojea miaka mingi sana. Sasa kesho, hata kama huna pesa ya kujenga kesho, wacha nikupeleke uione. Tukifika Nairobi unitume hapa na pale, alafu tupate pesa. Mwisho, Mheshimiwa Rais, wewe wakati ulikuwa naibu wa rais, nilikwambia barabara ya Kieni Karurumo imekwama. Ukaniambia ukikuwa rais utafukuza huyo contractor na ulete mtu ambaye atafanya kazi akamilishe. Wakati umeapishwa, kazi ya kwanza ya kufanya ilikuwa ya kufukuza huyo mtu mwenye alishindwa kufanya hiyo kazi.
Alafu ukatuletea mtu mwingine ambaye anatembea vizuri, anafanya vizuri, lakini bado hajamaliza kazi yake. Ningekuomba, na nimeona PS ako hapa, ningekuomba huyu PS umwambie hiyo maneno aangalie, alafu hiyo barabara ya Kieni ikuje ishikane na hii ingine ya kutoka Makutano ambayo tayari kura wanaiweka lami, alafu itokelezee hapa Rukurire. Kana mulenda ati andu wetu. Sasa nawashukuru nyote kwa sababu ya kukuja, na sisi Mheshimiwa Rais tuko nyuma yako kwa shughuli ya kuunganisha Kenya. Vile umesema Kenya yote iwe kitu kimoja. Hata hiyo maneno umesema ya Zakayo, hakuna haja ya wewe ukuwe unaitwa Zakayo peke yako. Wacha kila mtu akuwe Zakayo. Sasa tujenge Kenya tukiwa kitu kimoja. Mungu awabariki sana watu wangu.
Wacha nimuite mama kaunti.